Moja kati ya kitu ambacho vijana wengi tunamshukuru Mwenyezi Mungu ni uhai, lakini pia kutupa nguvu ya kuendelea kupambana katika maisha yetu ya kila siku. Vipi mishemishe kwa upande wako?
Mungu anasaidia, mishe zinaenda kwa kiasi kikubwa kweli, ndio maana tunastahili tumshukuru kila siku ambayo inaitwa siku. Kwa hiyo kufikia leo hii tunamshukuru Mungu kwa kiasi kikubwa sana. Unaona wiki imekuwa nzito, ina majozi mazito, hususan msiba huu hapa tunaomboleza. Kwa hiyo only on the only tunashukuru Mungu kwa kiasi kikubwa kwa hii pumzi alotupa siku nyingine tena leo, maisha yanasonga.
I say.
Yeah.
Ni kweli tunasikitika, kweli tuna msiba mzito na mkubwa zaidi kwa taifa letu, lakini pia tunasikitika, tuna maumivu kwa sababu tunamshukuru Mungu, lakini Konde Gang Disney kama mmekuwa na vurugu sana siku hizi, nini shida?
Hamna vurugu, naweza nikasema hii ni technique tu. Unajua mziki una mambo mengi sana. Unavyopambana kujisogeza sehemu nyingine, kuna watu nao wanapambana kukurudisha nyuma. Kwa hiyo mwisho wa siku hizi drama tu za mziki kuharibiana brand, ushaona? Ni drama za mziki kuharibiana brand. Hatuna vurugu. Unaona hususan Konde Boy ni watu fulani ambao tumenyoka, tuko real, yani hatuna vurugu, utulivu mwingi. Yeah.
Utulivu mwingi sasa inafikia hatua kama mnaheshimu brandi zenu inakuwaje rahisi kumpiga mtu mzee?
Yeah.
Kwanza wewe taarifa ulivyoipata ya Harmonize kumpiga Baba Levo ulichukuliaje?
Mimi mpaka sasa siamini kama Baba Levo kapigwa na Harmonize. Ushaona? Kashambuliwa wapi? Ukienda katika mwili wake ukiangalia majeraha kashambuliwa wapi? Unaweza ukajiuliza mbele au nyuma, shingoni au kichwani. Ukatafuta majeraha yale bado huyaoni, kwa sababu yule chawa ambaye Baba Levo mwili wake smooth kabisa unaonekana mweupe, ni mtu ambaye hata ukimgusa hivi au tuseme mbwa alomng'ata jana anaonekana jeraha lake. Hususan akipigwa na ngumi, tembo kweli ampige ngumi ule au amkabe shingoni asionekane majeraha au kaonekana kabisa mtu kakabwa, afu asubuhi akiamka na babwaja babwaja. Nikupewe mfano, upite tu muuni akudandie kwenye shingo yako, kesho babu maji au mezi, hata kuongea na kwa shida, kugeuka hivi kugeuka hivi shida. Lakini mtu anasema kakabwa kapigwa ngumi, anageuka anageuka, ipo fresh, anaongea voice linatoka mwanzo mwisho, yani analopoka, anasema ana maumivu yoyote, ana kabisa, anasema kapigwa kweli.
Lakini Collis jamaa katuonyesha kaharibiwa cheni yake ya thamani imevunjika, I mean imekatwa, lakini pia bado akaonyesha shati ambalo kama alivaa limekunjwa kunjwa, bado mpaka hospitali kaenda.
Hizo kaenda ni technique, naweza nikakwambia mimi naweza, kuna kisa fulani cha mtume upande wa dini kidogo tugusie huko. Kuna kisa Nabii Ibrahim sijui Musa huko sipo dipo sana. Alivamiwa, alifanyiwa shambulizi kabisa na mwanamke ambaye alimvuta, alivaa kanzu kabisa, alimvuta mixa kumchania ile kanzu, afu baadaye akaambiwa yeye kafanya fujo. Kumbe yeye kafanyiwa fujo. Kwa hiyo hizo technique zipo yani. Ushaona? Lakini sisi hatuwezi kumfanyia shambulizi mtu yule kwa sababu si so wageni wa kuingia labda sehemu kubwa kama zile, hususan kwenye makasino. Tumeanza kuingia makasino kitambo toka enzi za Sala. Makasino tunaingia hadi Paris huko, wapi duniani, Italy, wapi duniani kote unapojua wewe. Tunajua utaratibu wa makasino. Leo tuje kasino la Bongo tufanye fujo wakati tunajua kuna sisi kamera, kuna mabodyguard ambao wanafanya kazi yao walikuwepo wapi muda ule. Hizo klabu ndogo tu umemfanyia mtu ukorofa na yote dakika mbili tu security kafika. Haya pale hadi tukio la dakika 10 au dakika 15 ulinzi ulikuwepo wapi? Sisi kamera ziko wapi? Twendeni tukaangalie kwenye kamera tuone ukweli wa tukio. Sisi mule ujue kuna kila kona limefungwa kamera. Ungeona video ya kamera ungesema ushahidi tosha. Alafu mimi nashangaa Baba Levo kuja mbele ya jamii leo anaongea kapigwa kwa nini? Ajizalilisha kwa sababu yule ni mtu mzima. Alafu vile vile ukiacha utu uzima wake, Harmonize akiendaga kasino, mimi mmoja shahidi, Harmonize anatoka nyumbani na milioni 50, 70 mpaka 100. Baba Levo anapewa na Harmonize milioni 5 au nini chips ya milioni 5 mpaka 7 kacheze kamari kasino. Kwa ushahidi wangu naongea, Baba Levo anapewa milioni 5 mpaka 7 kacheze kamari kasino. Na sio mara moja.
Leo Baba Levo anamtangazia Harmonize kampola milioni 50, milioni 5, milioni 10 ambayo alipewa yeye kweli? Haoni aibu? Si anajidhalilisha. Aache umweo, akitaka kutrend sijui kutafuta kiki, mbona vitu vipo, afu yeye msanii apambane na game lake tu, eh? Kulipo huo uchao anaofanya mpaka anataka kumharibia mwenzake brand, hayuko sawa. Eh? Haoni aibu zile milioni 5 5? Harmonize leo akisema amdai milioni 5 5 zinafika hata milioni 50. Ye mwenyewe shahidi ashai kusema mmoja wa wasanii ambaye anakula hela zake Harmonize ana roho mbaya. Baba Levo ashai kusema anapewa paka hela na Harmonize. Eh? Leo anapita kwa jamii anasema hivi, kweli inaingia akilini? Hata wewe nikuulize kweli? Eh?
Sawa, kusaidiwa haimaanishi ndo niwe mnyonge siku zote.
Amna, sio unyonge hicho unachosema ambacho hujafanyiwa sio sahihi. Ukiona unasema kitu ambacho hujafanyiwa afu na mtu ambaye anakusupport siku zote, uone kama unamharibia brand yake. Afu hususan brand imetumika muda mwingi kutengeneza ile. Brand imetumika mapesa mengi kutengeneza. Eh? Ye mwenyewe shahidi. Umeona? Hadi au siku ile alisema, aliongea kiunafiki kwamba yeye Harmonize ana roho safi, anapewa hela kibao tu, afu leo anatumia kumharibia, inakuwa sio sahihi, inaongea paka inaniuma, ni unajua ile nashindwa kuongea.
Okay. Sawa, hata kama inakuuma na wapo wengine pia ambao waliumia hivyo hivyo. Baba Levo kaonyesha vitu vingi sana, amesema haki yake itapatikana mahakamani kwa sababu hatokuwa tayari kuliacha hili liendelee. Wewe umesema ulikuwepo na Harmonize hakumfanyia hicho alichokizungumza Baba Levo. Unadhani mazingira yote ya kuharibu chain ya thamani, lakini pia nguo yake mpaka kwenda hospitali, ni mazingira gani ambayo anatengeneza Baba Levo kama kweli hajadhurika? Maana anasema mpaka saizi anaumwa.
Kama anaumwa mwisho wa siku, kwa sababu ili swala lishakuwepo kisheria, tuache ile flow, sheria ifuate mkondo wake. Mwisho wa siku sisi tukiongea inakuwa kelele kelele, kwa sababu ishafika kwenye sheria. Kwa hiyo mwisho wa siku ngoja sheria ifuate, afu tuone ukweli uko wapi.
Anasema hata akifa leo Harmonize anahusika.
Ya, kama mwenyewe ndo anasema, kama anasema ngoja tusongelee sana, wacha sheria ifuate, kwa sababu Harmonize ukisema ukifa leo Harmonize anahusika. Harmonize sio Israeli. Eh? Kama angekukaba tukio ndo angekuua toka siku ile. Leo siku ya ngapi? Toka Jumamosi, leo siku ya ngapi? Wiki inaisha, lakini mbona unaisha? Alafu unasema ukifa leo Harmonize anahusika kweli? Eh? Harmonize sio Israeli. Eh? Akifa leo aliye na Mungu wake asiseme Harmonize anahusika. Swala lipo kisheria, ninachoweza kusema acha sheria ifuate mkondo wake, tutajua ukweli uko wapi. Kwa sababu yeye asipotoshe jamii. Liache swala liende kisheria, tutajua ukweli uko wapi.
Okay. Sawa sawa.